Mume na mke, mwanaume na mwanamke, mmepatana kwa muda ili mpate faragha, msinyimane.
Mm.
Biblia ndilivyosema hivyo, msinyimane.
Ati?
Sasa katikati yenu mmoja akitokea ambaye hamnyimi, anamnyima huyu, hafanyi sawasawa, tatizo linatokea.
Mm.
Biblia inasema hivi, mwanaume hana amri kwenye mwili wake,
Ati?
ila mwanamke ndio ana amri na mwili wa mwanaume.
Mm.
Lakini mwanamke hana amri kwenye mwili wake, ila mwanaume ndio ana amri na mwili wa mwanamke. Kwa nini? Nyinyi ni mwili mmoja. Kwa haya majukumu, hii hali ikikosekana, huu wajibu ukikosekana, baba, hata kama ungepikiwa pilau, mungekuwa mnakula kuku kila siku, hapa ndoa lazima iondoke. Sasa wengi wakiingia kwenye ndoa hawajui haya majukumu.
Mm.
Mwanamke anaweza akautumia mwili wake kama fimbo ya kumchapa mwanaume.
Ati?
Akishaona tu mwanaume amemkosea, haraka haraka anakimbia kwamba kuna mahali nitamkuta. Ikifika muda usiniguse. Sasa wewe kama ukikosewa tu na mwanaume unasema usiniguse, kuna watu nje, kuna wenzio wanahitaji kuguswa. Ndio maana wanawake wengi sana wanalalamika ndoa zimeondoka. Wanazunguka, tunawaona kwenye maombi, kwa maaskofu, kwa mitume na manabii, wamekunywa mafuta, wamekula chumvi, wamenunua sabuni, lakini ndoa hazijarudi. Kwa nini? Walipoteza wenyewe. Usiniguse, mimi nakwambia usiniguse hapa, usiniguse. Ndugu yangu, mtu anaishi kwenye ndoa hana furaha. Ndoa ilishakufaga siku nyingi, wamebaki tu wanatoka mlango mmoja siku nyingi. Usiniguse nyingi, usinisogelee nyingi, achana na mimi nyingi na nini na nini. Wamebaki wamezaa tu watoto, watoto ndo wanawakutanisha tu. Mtu anaona nisitoke, nikitoka hapa watoto wangu wataishije? Saa nyingine hata watu wanaoenda kanisani, yaani watu wanafanya vizuri kwa Mungu, lakini kwenye ndoa zao wanavurunda sana. Ukuta mtu anaimbisha hata kwaya, anakuambia mimi ni mlokole, lakini akifika nyumbani katimbuliwa mambo, kaharibu haribu mambo ovyo ovyo, haishi vizuri na familia. Lakini huko anatangaza mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Kwenye mlango wa kanisa kaokoka, nyumbani kwake sasa hamna kitu.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa. Ni kwamba leo nimekuja kufanya mahojiano na Pastor Jose, tuzungumze kidogo. Hii ni baada ya ndoa nyingi kuvunjika, ndoa za mastaa, lakini pia ndoa za watumishi wa Mungu. Tufahamu kidogo chanzo huwa ni nini mpaka ndoa nyingi zinavunjika. Unakuta vijana wamefunga ndoa leo, baada ya miezi kadhaa unakuta maelewano ndani ya ndoa hayapo tena. Mwanamke anamchukia mume wake, lakini pia mwanaume anakuwa na yeye hana amani wala furaha na mke wake. Kwa hiyo atazungumza Pastor Jose ndani ya PTV Tanzania, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Pastor Jose anakwenda kuzungumza kuhusu changamoto zinazowakumba watu kwenye ndoa zao. Pastor Jose, shalom.
Shalom, shalom.
Habari za huduma hapa kanisani kwako?
Tunamshukuru Mungu. Mungu wetu ni mwema, mwema sana.
Sawa sawa. Okay. Nimekuja kwako Pastor Jose, tuzungumze kidogo.
Naam.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye ndoa. Ndoa nyingi hazidumu. Watu wanaachana kila kukicha. Shida huwa ni nini kwako mtumishi wa Mungu Pastor Jose? Unaweza kutupa ufafanuzi? Karibu.
Kwanza watu wafahamu ndoa ni agano.
Ndoa ni agano.
Ndoa ni agano, wasisahau hilo.
Okay.
Kwa hiyo kama ndoa ni agano, lazima watu wafahamu hilo agano unaagana na nani?
Okay.
Maana ndoa ni makubaliano ya watu wawili, jinsia mbili tofauti, mke na mume.
Mke na mume.
Hawa watu wakisha kubaliana kuishi pamoja, ile inaitwa ndoa.
Mm.
Na kama wakienda wamefunga harusi au hawajafunga, lakini wakikubaliana kuishi wawili, makubaliano, ile ni ndoa.
Yale tu makubaliano. Okay.
Sasa kinachofuata sasa ndo tunaita utaratibu wa kidini.
Mm.
Mnakwenda mahali Mnaikabidhi ndoa kwa Mungu, sio nyinyi kukabidhiana nyinyi, kwa Mungu na mbele ya watu na halaiki kwamba sisi tunaoana mbele za Mungu.
Mimi Juma na Asha
tunakubaliana, tunaoana. Pale ndio tunaita sasa wamefunga ndoa, lakini ndoa ilikuwepo ila wamefunga,
wamethibitisha,
wamethibitisha, lakini ndoa ipo. Sasa kuna watu wanaingia kwenye ndoa wakijua wanakwenda kuburudika.
Ati
Ndio maana harusi zinafungwa siku mbili, wanafungia hata kwenye ndege. Funga kwenye ndege, wanadondoka hapa mbwembwe nyingi, kesho hamna. Kwa sababu alijua zile ndege ataenda nazo mpaka nyumbani, au yale magari aliyopanda yale ataenda nayo mpaka anafika nyumbani ni kitu kingine. Sherehe ni kitu kingine, harusi ni kitu kingine, na ndoa ya kuishi ni kitu kingine. Na wale watu hawapo tena. Sisi wanaume na wanawake, kinachotutofautisha ni wajibu, sio jinsia au muonekano. Muonekano, wanawake siku hizi wanapiga suruali na zinawapendeza kuliko sisi wanaume. Kwa muonekano, sometimes muonekano hauwezi kukusaidia. Lakini tukisema sauti, kuna wanawake wana bass kuliko hata wanaume. Kwa hiyo tukisema ni kazi au ni hela, wanawake wana hela kuliko hata wanaume. Sasa wajibu unaosema ni wajibu nini? Ni kwamba kuna majukumu ambayo lazima afanye mwanaume amfanyie mwanamke na mwanamke amfanyie mwanaume. Yale yakikosekana ndio inavunjika.
Majukumu ya aina gani hayo?
Majukumu Majukumu nazungumza mahusiano, faragha iliyowakutanisha nyinyi.
Okay.
Unajua hujaoa ili akupikie mwanamke, si ulikuwa unapika? Hujaoa ili akufulie, si ulikuwa unafua? Kwani alikukuta mchafu, si ndio alikupenda?
Yeah.
Kwa yale majukumu, Biblia inasema hivi, mume na mke, mwanaume na mwanamke, mmepatana kwa muda ili mpate faragha, msinyimane. Biblia ndilivyosema hivyo, msinyimane.
Ati
Sasa katikati yenu mmoja akitokea ambaye hamnyimi, anamnyima huyu, hafanyi sawa sawa, tatizo linatokea. Biblia inasema hivi, mwanaume hana amri kwenye mwili wake,
Ati
ila mwanamke ndio ana amri na mwili wa mwanaume. Lakini mwanamke hana amri kwenye mwili wake, ila mwanaume ndio ana amri na mwili wa mwanamke. Kwa nini? Nyinyi ni mwili mmoja. Kwa haya majukumu, hii hali ikikosekana, huu wajibu ukikosekana, baba, hata kama ungepikiwa pilau, mungekuwa mnakula kuku kila siku, hapa ndoa lazima iondoke. Sasa wengi wakiingia kwenye ndoa hawajui haya majukumu. Mwanamke anaweza akautumia mwili wake kama fimbo ya kumchapa mwanaume.
Ati
Akishaona tu mwanaume amemkosea, haraka haraka anakimbia kwamba kuna mahali nitamkuta. Ikifika muda usiniguse. Sasa wewe kama ukikosewa tu na mwanaume unasema usiniguse, kuna watu nje, kuna wenzio wanahitaji kuguswa. Ndio maana wanawake wengi sana wanalalamika ndoa zimeondoka. Wanazunguka, tunawaona kwenye maombi, kwa maaskofu, kwa mitume na manabii, wamekunywa mafuta, wamekula chumvi, wamenunua sabuni, lakini ndoa hazijarudi. Kwa nini? Walipoteza wenyewe. Usiniguse, mimi nakwambia usiniguse hapa, usiniguse. Ndugu yangu, mwanaume aliyekubali kuishi na mwanamke ni wa thamani. Wanaume wengi hawataki kuoa. Au mwanamke aliyekubali kuishi na wewe baba ni wa thamani. Kwa lazima tujaliane, tutunzane, tuheshimiane, tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo changamoto ya ndoa nyingi zinapofika mahali wajibu ukikosekana, nyinyi wawili mkikosa faragha, shida lazima iingie.
Okay.
Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali 5, Mithali 5 mstari wa 3, nazungumza na watu ambao hawajali, ambao wanawake mmetumia miili yenu kama fimbo. So nitazungumza wote, naanza na wanawake. Anasema maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Yaani wewe kama unamletea maneno magumu mume wako ndani ya nyumba, kuna malaya ambayo midomo yao ina asali na maneno yao ni laini kama mafuta. Watamchukua, watampetipeti, watakaa naye, utapoteza ndoa yako. Na utalia, hakuna wa kusaidia. Utaomba, hakuna atakayekukumbuka. Lakini mwanaume, wewe ambaye unao wajibu kwa ajili ya mke wako, Wewe ambaye umepewa wajibu, Biblia inasema mwanaume atampenda mke wake, mke atamheshimu. Ndivyo Biblia inasema, mke atamheshimu. Hawa watu wakikosa hivi vitu, kuheshimiana na kupendana, mahusiano lazima yaondoke. Hiyo ndio chanzo kikubwa, wala si hela, wala sijui nini. Ni hivyo tu, wajibu.
Kuna maandiko ambayo yanasema kwamba wanaume tuishi na wake zetu kwa akili sana.
Yes, Petro hiyo.
Ni Petro. Hebu tusome tusikie kidogo.
Petro. Nisome kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro, mtume Petro, sura ya 3. Inasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Petro sura ya 3 inaendelea mstari wa Petro wa kwanza mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 7 inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hayo ni mambo ya msingi sana. Ametaja wake watiini heshima, lakini ametaja ufahamu. Unajua mwandishi, ndoa hukai na mtu kwenye ndoa kiroho. Hukai na mtu kwenye ndoa kiroho.
Unakaa kimwili.
Akili.
Okay.
Akili. Kwa nini akili? Huu mwili huu tumeoana mili, hatujaoana roho.
Okay.
Huu mwili mbinguni hauendi, jehanamu hauendi, wala kuzimu hauendi. Unakuja hapa hapa. Na mwili hauokokaji. Naomba watu wanielewe hapa. Mwili huwa hauokoki.
Mwili.
Hauokoki. Asikudanganye mtu. Kwa nini uokoke? Unaenda wapi? Unarudi kwenye udongo. Mbinguni hauendi, jehanamu hauendi, wala kuzimu hauendi. Ndio maana Biblia inasema mwili umefanya vita na roho vikishindana. Maana yake mwili kila siku unashindana na nini?
Roho.
Na roho, ili uweze kutawala. Ndio maana sisi tunaongozwa na roho. Ukiongozwa na mwili utafanya kile unachotaka, lakini ukiongozwa na roho utafanya vile vinavyotakiwa. Sasa Mungu anatuhamasisha kwamba kupitia Petro kwamba wake wafanye wajibu wao, wanaume wafanye wajibu wao, kwa sababu tuko katika mwili, hatujaondoka katika mwili. Kwa kuna tamaa inaweza ikatusonga, kuna marafiki wanaweza wakatusonga, kuna ushauri mbovu unaweza ukatusonga. Kwa lazima tufanye kila mtu wajibu wake, kwa sababu hii miili imekaa ikishindana kutaka kufanya uovu mara nyingi. Ndio maana nawaambia wanawake au wanaume, mkikosa faragha, huu mwili utahitaji faragha. Ndio maana mwandishi, wanawake wengi wako mtaani, wanaume ni wachache kuliko wanawake. Usisahau hilo. Wanaume ni wa thamani sana, lakini pia wanawake wapo wa thamani sana ambao wanakaa kwenye wajibu katika nyumba zao vizuri kabisa. Hao ni wanawake wa thamani wanaojua kujali familia.
Okay.
Kama maisha hayo mnayoishi hayana furaha, ndio maana mwisho wa siku watu wanazeeka, wanaumwa ugonjwa wa moyo, moyo kutanuka, pressure, nini. Mtu anaishi kwenye ndoa hana furaha. Ndoa ilishakufaga siku nyingi, wamebaki tu wanatoka mlango mmoja siku nyingi. Usiniguse nyingi, usinisogelee nyingi, achana na mimi nyingi na nini na nini. Wamebaki wamezaa tu watoto, watoto ndo wanawakutanisha tu. Mtu anaona nisitoke, nikitoka hapa watoto wangu wataishije? Saa nyingine hata watu wanaoenda kanisani, yaani watu wanafanya vizuri kwa Mungu, lakini kwenye ndoa zao wanavurunda sana. Ukuta mtu anaimbisha hata kwaya, anakuambia mimi ni mlokole, lakini akifika nyumbani katimbuliwa mambo, kaharibu haribu mambo ovyo ovyo, haishi vizuri na familia, lakini huko anatangaza mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Kwenye mlango wa kanisa kaokoka, nyumbani kwake sasa hamna kitu. Kwa hawa watu pamoja na kufanya vizuri kwenye huduma, wengine ni watumishi wa Mungu wanahubiri sana, wa kike na wa kiume, lakini kwenye ndoa baba kanyaboya, hamna kitu, ndoa zilishavunjika. Na ndio maana tumekuwa na waumini ambao wana ndoa pembeni zingine. Zinaa haiwezi kuondoka hata kwenye makanisa. Samahani, ndo kwenye makanisa zinaa haiwezi kuondoka kama kuna watu ambao hawafanyi wajibu. Haiwezi kuondoka. Tutahubiri kila siku, acheni dhambi, acheni, hawataacha kwa sababu huku kuna watu walishaachana, wanakuja kanisani kwa sababu tu Ni dini, waishaifanya kuwa dini. Au wanakwenda kwenye kuswali, kusali, lakini waishaachana siku nyingi. Ndio changamoto tunayopitia.
Okay. Kwa hiyo hii issue mpaka kwa watumishi ipo.
Oi. Mheshimu sana mtu ambaye amechagua kuishi na wewe.
Eh?
Mheshimu sana mtu aliyechagua kuishi na wewe. Hajawaona wote ambao wako kama soda, kama juisi. Na nikwambie nje kuna wanawake wazuri. Unajua kwa nini wazuri? Ni kwa sababu tabia zao huzijui. Mtu yoyote ambaye tabia yake huijui ni mzuri. Biblia inasema hivi, mwanaume habomoi nyumba, mwanaume anajenga. Lakini kuna mtu anayebomoa, anasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa kuna wanawake wamekaa kwa ajili ya watu ambao nyumba zao zimefanya zimebomoka. Wako attention kupokea nyumba. Ndio maana hawaishi. Wapo wanasubiri nyumba zilizobomoka. Sasa wewe ambaye utunzi ndoa yako, bomoa. Kuna wenzio wanasubiri nyumba zilizobomoka. Mwanamke anasifiwa kwa kuhendo nyumba yake na kuijenga na kuipalilia.
Okay.
Yeah.
Ndio sifa za mwanamke ndani ya nyumba.
Ndio sifa za mwanamke, sio kupiga kelele na kutangaza mapungufu ya mume wake.
Okay.
Na wanaume wengi hawapendi kuongea sana. Mwanaume hapendi kelele. Mwanaume ni kama hela.
Ati?
Mwanaume ni kama hela, hapendi kelele.
Kwa hiyo mwanamke
Hela huwa hazitaki kelele. Mwanaume ni kama hela, hapendi kelele, anataka utulivu.
Okay.
Akishika jambo moja anahakikisha amelimaliza. Mwanamke anaweza akafanya mambo 15 kwa wakati huu, manake kichwa chake kidogo kina mawayawaya mengi.
Moja.
Wenzetu wamepewa uwezo mkubwa, ni uwezo mkubwa. Mwanaume ana jambo moja, akiangalia TV hapendi mgogoro mwingine. Kwa wanaume wako hivyo.
Okay. Kwa hiyo wanawake wana nyaya nyingi kichwani.
Anaweza akachambua mboga, akaangalia TV, akapiga umbea, hapo akasimulia hadithi, hapo hapo akakoroga mboga kwa wakati.
Moja.
Mwanaume akiangalia tu TV, inawezekana hata simu yenyewe akashindwa kupokea kama kipindi amekipenda. Ila mambo ya wanaume yanafanyika kwa uhakika na ni kamili. Mwanamke anaweza akafanya yote haya lakini bado yote yasitimie vizuri. Ni kutokana na uwezo Mungu aliyowapa.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke anahitaji ni msaidizi, anahitaji kumsaidia huyu baba ambaye anaweza kafanya jambo moja, amsaidie mengine yaende.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umezungumza kwamba kuna wanaume ambao hawapendi kelele, hawapendi sana fujo.
Yeah. Wote kabisa. Wote kabisa.
Eh? Wanaume wote hawapendi fujo ndani ya nyumba.
Wote ndo asili ya mwanaume. Ni kama Mungu Baba, kwa sababu Biblia inasema mwanaume ni kama kichwa cha Kristo.
Okay.
Yeah. Mwanaume yani ni mtu ambaye anataka awaze jambo lake vizuri. Wanaume wote anaweza akawa ni mpiga kelele lakini huwa hapendi kelele. Yeah.
Hivi kuna wanaume ambao mpaka leo wanapigwa na wake zao?
Wapo.
Wanapigwa.
Wapo. Wapo wanapigwa. Kwa nini wanapigwa? Ni kwamba wanawake wanatofautiana uwezo. Wanaume pia tunatofautiana uwezo.
Mambo ya kipato au uwezo wa aina gani?
Mambo ya uwezo tu wa nguvu. Wanaume sio kila mwanaume ameumbwa kama jiwe. Kuna wanaume bwana ambao ni watu soft. Ni watu soft.
Okay.
Kwa hiyo wanaopigwa na wake zao wapo wengi. Ila sasa kulalamika hata polisi hawakusikilizi. Saa nyingine ukilalamika wanakucheka.
Okay.
Anaona akaushe tu.
Sawa. Sawa, basi mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini kwa kile kitu ambacho amezungumza mtumishi wa Mungu Pastor Jose. Tulikuwa tukizungumza kuhusu changamoto za ndoa. Ndoa nyingi hazidumu, ndoa zinavunjika kila kukicha. Na hata sasa hivi tunapozungumza kuna wengine ndoa huko tayari mfarakano, mwingine ameshabeba vitu vyake, mwingine yuko serikali za mitaa, msutano, mambo ya kusutana. Nitakuonyesha mimi ni nani. Hilo liko wazi, sio la halihitaji unabii, ila linafahamika. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia unaweza kupiga simu, namba zipo hapo, kupata ushauri kwa mtumishi wa Mungu Pastor Jose. Kama unapitia changamoto ya ndoa, unaweza kuongea na Pastor Jose akupe ushauri, lakini pia atakupa njia mbalimbali za kujifunza namna ya kuishi na mwenza wako. Na hii ni PTV Tanzania.